What's up, everybody? Smigo TJ in the building. Okay, we are here. Nimepatana na huyu msee mnamjua, anaitangwa Josephat Ndegwa. Anaongeleanga sana about boy child and men empowerment. So we are here. Niliona amepost challenge ingine that anatembea, kuna place anatembelea msee mgonjwa. I think ni Murang'a Kangema, you know the place.
Yes.
So I'm here atujulishe more na tukiweza pia guys tumsupport kwa his work. So on tuambie sasa afanyanga mambo gani?
Okay, mi naitwa Josephat Ndegwa. Mi ndio nilikuwa nimehug mti pale Mwea nikiongelea mambo na boy child. Sababu yenye inafanyanga niongelee boy child, kutoka nikiwa mdogo naonanga at least unapata governor, president, unapata minister ameenda women empowerment. Na kitu ingine wanaendanga ni youth empowerment. But kutoka nizaliwe sijawahi ona hata mheshimiwa mmoja akiwa ameenda men empowerment kukutana na wanaume, hiyo siku ikiwa ni ya wanaume pekee. So nimekuwa nikiadvocate mambo na empowerment ya men, na ukienda pale Facebook pale kwa kusearch uandike women empowerment, utaona mambo mengi sana Kenya. Utapata minister, hadi huyu minister anaitwa Badi mwenye anaweka pesa yote ya serikali, utampata kuna pahali ametoka kusaidia women kujikuza kimaisha. Na sasa nimekuwa nikiadvocate kuhusu men, sababu hakuna hata siku moja tumewahi kuona mheshimiwa yeyote akiwashughulikia.
So he's saying that ajai kwa hii Kenya, yani unatry kumaanisha kwa huku Kenya hujaiona mheshimiwa yeyote anashikilia men.
Hakuna. Na ukienda pale kwa, si umesearch women empowerment, uguze hapo hapo kwa kusearch FB, uandike men empowerment.
Yeah.
Ukiangalia ni watu wako Nigeria, watu wako South Africa, watu wako majuu, wanasema venye men wanafaa kusaidiwa. Lakini ukiguza sana sana ni mimi peke yangu wa Kenya unayempata pale akiongelea men empowerment.
Josephat Ndegwa.
Ndegwa.
So he's trying to say that kwa hii Kenya yeye ni yeye peke yake ameanzisha hii foundation ya men empowerment. Is that true?
Yes.
So as Josephat Ndegwa na brand yake kuna ako na walk. Ako, hebu tuelezea more about that walk.
Yes, niko na walk. After kushika mti niliona hakuna usaidizi wowote tulipata kama men. So nikaamua this time nitaenda Kangema. Kangema tunaenda kusupport msee anaitwa Baba Mwas. Baba Mwas amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na last time tuliweza kumsaidia kuchanga pesa, tukabaki na bili ya 87,000 yenye ilibaki. So nikaamua naweza tumia hiyo chance yenye Nduthi Culture wameenda kumuona, na mimi nianze walk yangu kutoka hapa Mwea Town, nipitie Makutano, nipitie Sagana, nipitie Murang'a Town, niende Kangema, niende Kenya Njeru kwenye hao watu watakuwa, niki advocate for the need to empower men and the boy child.
So una try kumaanisha hii walk yako yote utatembea mguu kutoka hapa mpaka Murang'a Kangema.
Hii walk nitatembea mguu ni 80 kilometers na plan nijaribu sana sana niweze kuwalk 5 kilometers per hour, sababu nafaa kufika huko by Murang'a by saa 8. Yes, kwa hivyo mnisupport na muweze kushare, ndio mambo na men empowerment ianze Kenya.
So for the very first time we are having a brand ambayo ni ya Josephat Ndegwa ameanzia men empowerment. By the way, pia mimi sijaisikia huku Kenya kukiwa na mtu anaongelea men empowerment by the way. Na boy child anapitianga mambo mob mob sana, mob, a lot of things. Lakini watu wengi by the way wanakumbukanga just women na youth. Na ukiongelea youth hapo hujaguza men, juu si kila youth ni men.
Kweli.
Kuna youth madem
Na si kila men ni youth.
ni youth exactly. So kuna men wenye si hiyo age ya youth na kuna wengine wako hiyo category ya youth, na bado kama ni kwa youth bado a lot of people wanga wana favor madem. Juu I'm very sure wewe na bibi yako wa zamani, mkiwa wewe na bibi yako mnaweza enda kwa barabara, bibi yako anaweza pewa lift, wewe uache kwa barabara.
Kweli.
Hiyo ni fact.
Kweli kweli.
Na upate huyo mwenye amempea lift is your fellow man. So Nasikia unataka kuongea.
Oh, nilikuwa nasema hivi hapo kwa men empowerment. Tumeona hata muda huu, hata after kuhug mti pale, waheshimiwa wengi, kama kuna mheshimiwa hapa Kirinyaga anasema akichaguliwa gavana atasaidia vikundi 1,000 za wamama. Sasa nashangaa wababa, hata kikundi kimoja cha wababa bana.
So sad, so sad, so sad.
So sad.
Ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Ni uchungu bana.
So as you are uko na brand hiyo ya
Hiyo brand yangu najua hii this time tunataka usaidie kushare hadi Prezo akiwa pale State House na kiongozi yeyote mwingine Kenya aweze kutenga siku moja hata kama ni moja ya men empowerment. Yeah.
Okay, nimesikia hiyo. So kama uko hapo nje na unaweza support his brand, kama we ni muhesh manzee, kama we ni you, yani unaweza tu support the likes of akina naonanga akina Eric Omondi, akina Obinna huko juu, akina the likes of kina Wahesh, akina
Ukweli kweli, Esi wa Mahadha, wa Muradha, Mama Boys mwenye anaongeleanga Pastor Dorcas anaongeleanga boy child
akina Babu Owino.
bana.
Let's support men, by the way. Juu men tunapitianga mambo mingi yenye
Ukweli. Sasa ukiangalia sana sana hata kwa community wenda wazimu wengi ni wanaume.
Ni men. Men.
Ukienda jela wafungwa wengi ni wanaume.
Manze
Ukiangalia accident zenye zina happen watu wakiwa kazi, mtu amebomokewa na kware, mtu ameanguka na pikipiki, ni men.
ni men.
So, ukweli ukweli, yeah.
A lot of things happen to men na tunafaa tu pia venye tumewekelea madem pia bado tuingie kwa men.
Ukweli
Juu mi niko sure a man akakuja hapo, hiyo kazi unafanyanga akwambia ako njaa, utaanza kumwambia ni kazi hataki kufanya, si ndio?
ukweli
Utamwambia we sijui unakaa aje, we enda utafute pesa, utafute kazi. Lakini dem akikuomba, hata kama imagine unatumianga dem hata kama ni so ya kununua credit, na a man huwezi mbaia hata lunch ya afya.
kweli.
So for our fellow brothers manzi, let's help men. Let's bro to bro, yani tusaidie our fellow men. Na huyu jamaa hiyo work yake kwa Wahesh ama mtu yoyote ataweza kusupport ama yule mtu yoyote ataweza kuwork na yeye. Hii inaanza lini? Ni on this Saturday.
Inaanza Saturday na ni this Saturday imalize Sunday, itaisha Sunday saa 8 pale tutakutana na Nduthi Culture Kenya Njeru Grounds pale Kangema.
Date.
Na usaidizi wote wenye utatuma utatumiwa kwa tili ya Baba Moas aweze kusikia fiti. Lakini ukitaka kuwa na partnership na mimi, kununua maji kuanzia, kununua food, kusaidia na chochote, unaweza ni reach hapo kwa Facebook Josephat Ndegwa Mbugua. Yes.
Thank you. So mmesikia mambo yake. So amesema kama kuna usaidizi yoyote mnaweza kwa hiyo work yake ni this Saturday, si ni this Saturday, this coming Saturday.
This Saturday. Yes.
So mnaweza msupport hapo. Tutawapostia kwa social media platform. Tunashukuru sana guys.